Mtazamaji wa FGA TV, ni siku nyingine tena tumekutana hapa ndani ya Sports Recap. Utakuwa nami Neema Kayugwa kama kawaida, na leo nitakuwa na yule yule Mfuru ambaye ni mmoja ya wadau wa soka, lakini pia ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Leo hatutaigusia Simba kiundani, lakini tutaangazia tuzo za TFF ambazo ni msimu wa pili mpaka sasa hatujajua hatima yake. Tarehe 12 mwezi wa 8 Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea, lakini msimu ulioisha uliotamatika wa 2025-26 bado hatujajua tuzo, lakini ule wa 24-25 bado tuzo hazijatolewa. Kipi kifanyike ama yapi yanatokea? Lakini tutaiangazia pia klabu ya Simba kidogo na Yanga ambao wanaendelea na mazoezi kujiandaa na msimu mpya. Kwa nami mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi. Mtazamaji wa FGA TV, tumerejea na kama unavyofahamu nilikujuza nitakuwa na Mfuru ambaye yeye atatuangazia ama atatujuza kuhusiana na hizi tuzo za TFF ambazo ni msimu wa pili hadi sasa bado hatujajua hatima yake, lakini tunafahamu kule Kigali, Rwanda bwana, mashindano ya Kagame Cup yanatarajiwa kuanza na moja ya timu ambayo inatuwakilisha Tanzania ni klabu ya Simba pamoja na Singida Black Stars, huku Yanga wakiwa wamesalia hapa Tanzania kujiandaa na msimu mpya kama bingwa mtetezi wa hii michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. E bwana, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Simba inasemaje huko?
Tunafurahi kuona Simba ya moto.
Ya moto.
Tunafurahi sana.
Msimu wa 2024-25 mchezaji wenu Jean Charles Ahoua alifanikiwa kuondoka ama tuseme kumaliza msimu akiwa ni kinara wa mabao, lakini hapo hapo kulikuwa na mvutano kuhusiana na MVP kati yake na Pacome Zouzoua wa klabu ya Yanga. Lakini tukiachana na hayo, mimi nataka nifahamu kutoka kwako hili jambo kwako wewe unalichukuaje, kwamba TFF ni tunaenda msimu wa pili huu bila tuzo zozote za kuwapongeza hawa wachezaji kwa kile kitu ambacho wanakifanya kwa msimu mzima, kwa sababu tunafahamu ili mtu aendelee kufanya vizuri lazima apewe sapoti ama apewe pongezi kwa kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Mpaka sasa misimu miwili hii inaenda, msimu uliopita 2024 na huu 2025 ambao tumemaliza juzi, bado hatujaona mwanga wa hizi tuzo. Kwako wewe hili jambo unalichukuliaje kama mdau wa soka?
Na kimsingi TFF wanatakiwa wajitathmini. Tunaona hata sehemu za wenzetu ma MVP wapo na tuzo zinatolewa, lakini sijajua changamoto ni nini kwa TFF mpaka misimu miwili sasa hivi na ligi inaenda kuanza, hatuoni zile shamra shamra za tuzo za MVP na mfungaji bora, sidhani, si ndio? Kwa hiyo natamani ikiwezekana TFF wajitathmini, wanafeli wapi, wana changamoto gani, ikiwezekana basi mfumo huu iwe katikati ya ligi au mwanzo wa ligi, basi TFF watoe tuzo, kwa sababu ile inawapa motisha wachezaji, lakini pia timu kwa ujumla, kwa sababu unapoacha kutoa zile tuzo afu hutoi taarifa yoyote, sisi kama mashabiki na wadau wa soka tunaamini kama ni dharau, sijui umeelewa. Kwa hiyo tunaomba sana TFF walifikirie kwa kina hili swala, walifanyie kazi, watuambie nini, kwa nini na kwa sababu gani hawatoi hizo tuzo tena, waandae hizo event kwa ajili ya tuzo. Kwa mimi nawashauri kama mdau na shabiki wa Simba Sports Club watoe tuzo ili kuwapa motisha wachezaji na sisi mashabiki. Unajua sisi mashabiki tuna namna ya kutambiana.
Yes.
Sasa ikitokea kwamba hakuna tuzo, tuzo ndio inatufanya tuzo na nini tuseme nini, tuzo, kombe ndo vitu ambavyo sisi vinatutia chachu ya kuongea, ya kufanya hivi, kutamba kati ya sisi Simba na Yanga na timu zingine. Kwa hiyo tunaomba TFF kwa namna yoyote, hatuwapi maelekezo kwa sababu wao ndio wakubwa, lakini sisi tunawaomba sisi kama mashabiki na wadau wa soka hizi tuzo waziangalie kwa upana sana, kwa sababu zinaleta maana na zinaleta chachu kwenye soka letu la Tanzania.
Watu wengi wamehoji kwamba labda huenda kuna shida ndani ya uendeshaji wa hizo tuzo, kwa sababu kunahitaji mambo mengi, masuala ya kuziweka hizo tuzo ziwe sawa, wasimamizi nini. Wewe kwa mtazamo wako, kwa sababu tumeona na tumeshuhudia ligi za wenzetu huko jinsi wanavyoandaa tuzo zao, kuwapa awards au wachezaji waliofanya vizuri, kuwapa motisha na vitu mbalimbali. Unafikiri shida itakuwa wapi? Kwenye wadhamini, masuala ya fedha ama uendeshaji wenyewe wa tukio zima la tuzo?
Unajua kimsingi sisi kama Tanzania au sisi kama yani Tanzania, sidhani kama kutakuwa na changamoto hiyo ya wadhamini sponsors, sidhani kama kutakuwa, nahisi kuna shida ndani ya eneo hilo. Kuna shida kwa sababu miaka yote tumefanya, ina maana anashindwa kwenda kumfuata labda mtu kama naniu, makampuni ya mabenki, makampuni ya simu, hata mdhamini wa ligi NBC anashindwa kuja kumfuata kumwambia bana, hapa tumepungukiwa kiasi fulani ili majambo yaende, kwa sababu yeye ni mdhamini, ana uwezo wa kuwekea kibunda akatafuta. Mbona wadhamini wapo wengi, sponsors wako wengi sana wa kufanya ili jambo liende. Mimi naamini sio shida sponsors, shida kule ndani kuna shida. Yaani tuende mbele na kurudi nyuma, TFF kuna shida. TFF tunaomba mjitafakari. Hatutoi maelekezo sisi kama vijana wenu. Tunawaomba sana TFF. Hebu ili swala la tuzo lichukulieni kuweni kuwa serious na ili tuzo, kwa sababu tuzo ni jambo kubwa sana. Kubwa sana. Linatupa motisha sana kwa mashabiki, wachezaji. Kwa hiyo tunawaomba sana sana. Kama kuna mgogoro huko ndani, jitahidini mmalize jamani. Tunateseka ni sisi. Yaani tunateseka ni sisi. Jitahidini huo mgogoro muumalize ili majambo yawe majambo. Tunawaomba sana. Hatutoi maelekezo kama nilivyosema. Kwa hiyo mimi naamini kimsingi hakuna changamoto ya sponsors, hakuna changamoto ya nini, ni viongozi tu wenyewe wameamua kujiamulia mambo.
Bwana, viongozi ambao wanasimamia hizi tuzo za TFF ama tuzo ambazo zinatolewa kwa msimu mzima, jinsi gani mchezaji amefanya vizuri katika kategori mbalimbali, mfano golikipa bora, mchezaji bora, mfungaji bora, kocha bora wa ligi. Jana hapa nilimgusia kwamba kocha bora kwake yeye anamuona nani, akamtaja Steve Barker, lakini kwa MVP tukaona alitaja majina matatu, lakini moja tu likaenda kuangusha wote Feisal. Sasa tunafahamu ligi inaenda kuanza tarehe 12, dabi ya Kariakoo, ngao ya jamii, lakini Simba, mbona umecheka hapo kwa Simba? Mbona nilipotaja hii tarehe 12 mwezi wa 8 kama umefurahia hivi, mmejipanga?
Of course tumejipanga na tunataka kumpasua. Yaani hii niliweke vizuri na nikae vizuri. Tunataka kumpasua Yanga kwa namna yoyote ile, sisi kama mashabiki wa Simba au kama Simba Sports Club. Ndugu yangu, msimu huu, yani nakwambia hii Kayugwa, msimu huu Simba bingwa.
Msimu wa 2026 27 Simba ni bingwa, maneno yake Mfuru, mmoja ya mashabiki kindakindaki wa Simba ameshakwambia bwana, msimu huu Simba. Kwa nini Simba bingwa mapema kabisa, hata ligi hata mechi moja hamjacheza?
Kwanza ili nakwambia, ili nakupa taarifa rasmi. Tarehe 12 Simba na Yanga anacheza dabi. Hiyo Simba tunampasua goli 2 Yanga bila uoga na kocha wao Manqoba. Umeelewa? Tuna Manqoba.
Kocha nani?
Tunampasua yule bila shida kwa sababu yani mimi sioni kikosi cha kutusumbua Simba Sports Club. Sioni, kwa sababu Simba tuna kikosi kipana sana na tumejitahidi. Jana kumbuka nilikwambia maneno yangu nikakwambiaje Kayugwa, Simba kocha, kwa sababu hebu angalia ule moto alioenda nao Steve Barker. Ile ni katikati ya msimu.
Ya msimu ya
Sasa ndo anaanza na msimu. Sijui umeelewa, akianza na msimu itakuwaje? Kwanza nakwambia yani mpaka ligi inaisha tuna unbeaten.
unbeaten.
Mpaka ligi inaisha. Hiyo chukua kalili maneno yangu ili niliweke sawa. Hatutafungwa na mtu yoyote yule. Alafu pili, Suluhu of course, wala tuseme Suluhu, yani watu wamejitahidi, wamepambanua sare watapata. Lakini sio eti watufunge sio nini, tutampiga nje ndani Yanga. Tunaanza kumpiga tarehe 12 ngao ya jamii, tutampasua tarehe 10, amini mwezi wa 10 tutampasua, na tutampasua mwezi wa pili.
Wa pili.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo nina uhakika 100% Manqoba hawezi kutuzuia sisi tusimfunge. Wewe nisikize mimi.
Bwana, unajimaliza ndugu yangu.
Nina uhakika na kikosi changu. Simba tumejipanga kwa namna yoyote ile ili tupate matokeo kwa Yanga. Kwa sababu mtu ambaye anaweza akatusumbua of course hawa Azam sio takataka, hawezi kutusumbua. Lakini mtu ambaye kidogo kidogo anatupa upinzani ni Yanga. Kwa na Yanga na huyu kocha aliyotuletea, ngoja nikuulize, wachambuzi wengi, watu wengi wanasema sasa hivi hawasikii neno mai wetu. Sasa hilo mai wetu tunalitamka sisi, tunamtaka mai wetu.
Kwa maana Yanga amegeuka kuwa maiweni.
Mai wetu, mpenzi wetu tunamtaka.
Yeah.
Sawa, Yanga wamebaki Tanzania kujiandaa na msimu mpya wa 2026-27. Ni kama bingwa mtetezi. Tofauti ya msimu uliopita ule wa juzi na huu hapa wa 2025 ni kama kuna namna Simba kweli mlijipanga kuchukua kombe hili la msimu ambao umetamatika.
Inaniuma sana hiyo unavyomuita bingwa mtetezi.
Tofauti ya alama 2 kwenu inakuwa ni fuzo gani kuelekea msimu mpya?
Unajua baadhi ya wachambuzi walikuwa wanasema kwamba mchawi wa Simba ni Simba yenyewe, wala tukatae. Of course sisi tulikuwa tunatengeneza timu. Unakumbuka msimu ulioisha, kabla msimu huu wa juzi, msimu wa jana, msimu juzi ulivyoisha, tulikuwa tuna nani, Fadlu alitengeneza timu na nini, na akaahidi kwamba kwenye Simba Day, kama nikikumbuka, alisema kwamba msimu huu ambao msimu unaokuja ambao 25 26, alisema kwamba yeye anaweza akaleta mafanikio.
25 wa 26.
Umeelewa? Sasa kama mtu Steve Fadlu David kwa kipindi kile alikuwa anasema atengeneza timu tukafika hadi finali ya shirikisho Federation. Kwa hiyo naamini kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu tuna uwezo wa kutafuta namna nzuri kwamba msimu huu 2026 27 tunaweza tukawa mabingwa, kwa sababu ukiangalia kocha mtu kama Steve Barker amekuja amesusiwa timu. Tuliona Pantev alikuwa anajipapatua papatua, lakini mwisho wa siku ndio iko. Lakini Steve Barker amesusiwa timu, amepambana nayo mpaka imefikia kipindi cha dirisha la usajili, dirisha dogo, amefanikiwa kushusha vyuma kama vile amevileta, lakini amekuonyesha kwamba mngempa tangu mwanzo angewapa matokeo chanya. Lakini sasa ndo maana Simba wakatoka wakatafakari. Leo hii unamuona Steve Barker. Kwa hiyo mimi binafsi niwaahidi, niwaombe sana Simba, niwaombe sana viongozi na wachezaji kwa ujumla, ili tutake ubingwa, ili tuchukue ubingwa, tunatakiwa tuhakikishe kwamba kila tunapokutana na Yanga hatumpi sare, ni tunampasua, kwa sababu mpinzani wetu mkubwa sana katika hii ligi ni Yanga. Wala Azam hanitishi. Azam anavyokuja ndo ninavyompokea. Yaani Azam hanitishi hata kidogo. Yaani hata asajili, hata mtoe Cristiano Ronaldo, goti.
Ehe.
Ni goti?
Ni goti.
Hata goti Messi wewe.
Goti ni Ronaldo.
No, ni Messi.
Tuachane na mambo ya goti ya Ronaldo na Messi, okay?
Hata okay, sawa. Hata wamchukue Messi atue pale Azam, lakini bado hawezi kunifunga. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ukiangalia nani mtu kama Yanga, sisi tunatakiwa sisi tumdhibiti, kwa sababu hivi vitimu vya nyuma havina uwezo wa kumfunga Yanga. Hakuna. Tofauti na Simba, hakuna wa kumfunga Yanga. Yaani tuongee tu, tusiongee ushabiki, tusiongee unafiki, lakini Yanga kwa awe na kikosi bora, asiwe na kikosi bora, hakuna timu ambayo inaweza kumfunga Yanga ligi kuu. Sio, umeelewa? Tofauti na Simba. Kwa hiyo ina maana sisi tukitaka ubingwa, sisi tunatakiwa kila tutakayekutana naye akiwemo na huyo Yanga ni kumpasua. Yaani tumpasue kwa namna yoyote ile. Elewa neno kwa namna yoyote ile.
Kuelekea msimu mpya inabidi tu masuala ya jezi. Jezi vipi msimu uliopita kidogo mlimtikisa mpinzani wenu.
Kayugwa, huyu Jayrutty huyu. Jayrutty ningekuwa na dadangu ningempa.
Ehe.
Yaani Jayrutty ningempa dada yangu winji winji, kwa sababu unajua Jayrutty kaja yani kuna sasa hivi Simba sasa hivi kidogo inatia amsha amsha. Hatujatangaza jezi, kumbuka. Ile jezi unaona ina trend mtandaoni, ile ni ya mazoezi.
Mazoezi.
Sijui umeelewa, yani ile kama mgeni kaja, mpe soda afu kuna chakula. Ndio ile.
Chakula chenyewe bahari.
Bado sasa hebu fikiria kama unaona jezi ya mazoezi iko vile, jezi ya mechi inakuwaje?
Balaa.
Jayrutty, yani yule mbaba yule mwaya yule, kuna namna anataka sifa. Yaani itabidi tumfuatilie.
Kwa kweli
Jayrutty itabidi tumfuatilie kwa sababu ameahidi basi Eliza imefika, ameahidi mchezaji Loemba yule pale ni mtu na nusu kweli, si umeelewa? Haya, ukija ukizungumzia kwenye upande sasa wa jezi, nakumbuka kakaangu Jibisti nani alisema kwamba akituletea na Fei msimu huu si jezi tuko lazi kununua hata 100,000. Mimi namuunga mkono hata 200,000.
dirisha bado halijafungwa, kwa hiyo vyovyote vinaweza katokea.
Mimi ni muombe Jayrutty, kaka yangu Jayrutty, na kuomba kadri unavyoweza mshushe Fei Msimbazi. Sisi Simba tuna roho Sisi Simba tuna moja kati ya watu ambao wachezaji tunawapenda ikiwemo Feisal Salum. Tunakuomba baba yetu Jayrutty, tunakuomba utushushie Feisal Salum Toto.
Na mambo mengi ya kuongea, natamani niendelee kuongea nayo, lakini una kipi cha kuambia sasa wapinzani wako wakubwa kabisa Yanga kuelekea msimu mpya, kwa namna mlivyojipanga na jinsi ambavyo mnauelekea msimu mpya?
Mpira ni mchezo wa makosa, wala hatuwezi kupinga. Tunaweza tukakaa tukajinasibu, afu mwisho wa siku tukaacha ndala tena. Ila kuchukua tena mara 6 mfululizo Yanga wasahau. Yaani iko kitu ni kiko tutabeba makombe yote msimu huu. Yaani wasahau. Of course Yanga wana kikosi kizuri, wana kikosi kipana, wanajitahidi kusajili, lakini tutabaki kuwa wakubwa wa nchi. Kuna mwananchi na kuna mwenye nchi. Sisi ndo wananchi, ndo wenye nchi wenyewe. Huwezi kuizungumzia mpira wa Tanzania, huwezi ukaiacha Simba Sports Club. Ukitaja Yanga utakuwa mpumbavu. Umenielewa? Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Simba na Yanga tuisupport timu zetu kwenye engo yoyote, tupate matokeo mazuri katika of course tusiangalie ndani tu, hata tunakumbuka tuna nje, nje ni kwa moto, nje ni kwa moto, nje ni kwa moto. Bado draw haijapangwa, lakini nje ni kwa moto. Kwa hiyo tuwaombe viongozi kwa kipindi hiki cha sajili, hebu wafanye kweli. Yaani wafanye kweli katika namna yoyote ile, tupate wachezaji bora, kwa sababu ligi sasa hivi imekuwa ngumu. Ligi imekuwa ngumu kinoma. Yaani ligi ningekwambia imekuwa ngumu, imekuwa ngumu.
Tumemwongelea sana Simba na Yanga, lakini mi napenda tufahamu kuhusiana na hawa Fountain Gate ambao wamekuwa bado wanaendelea kufanya vizuri. Wametoa Chuga kwenda Yanga, lakini kwa msimu uliopita nafasi ya 12 kamaliza katika michezo 30, kafanikiwa kukusanya alama 33, kushinda michezo yake 9, kudraw michezo 6 na kufungwa michezo 15. Usimamizi wa ukimwangalia kocha ambaye amekuja ni moja ya makocha wazuri, Minziro ni moja ya makocha ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika kuokoa timu kuto kushuka daraja. Msimu ujao Fountain Gate na hii kauli yao ya kukuza vipaji, kuleta wachezaji wazuri, unaiona wapi?
Kimsingi Fountain ni club kubwa ambayo inajitafuta na inakuza vipaji. Kuna namna Fountain inatakiwa tu wajitathmini kwenye engo nzuri na washinde mechi zao. Unajua wengi sana wana target sana mechi za ugenini. Kwa hiyo tunaomba sana ikiwezekana Fountain Gate wajitahidi kushinda mechi za ugenini ili msimu ujao, kwa sababu misimu miwili wametokea kwenye chupuchupu ya kushuka daraja. Kwa hiyo kimsingi Fountain Gate FC wanatakiwa wajitahidi na wajitathmini ili kesho na kesho kutwa wawe wasiwe hapo. Mimi natamani na waombea na watabiria top 4 msimu huu. Kwa sababu yes, top 4 na uhakika huo 100% wanaweza wakashika nafasi ya 4, lakini katika nafasi ya 4 ambao wanatakiwa kushika, wanatakiwa wahakikishe kwamba wapo bora, wasajili zifanyike vizuri. Of course Fountain Gate wanaibua vipaji, wana watu wengi sana, wachezaji wengi. Mfano namzungumzia kama Issa Chole, ni mchezaji bora sana na ameonyesha kiwango kikubwa sana Serengeti Boys katika finali huko, lakini bado tuna nafasi, kuna wengi sana under 20, under 17 wapo na wana uwezo wa kuja kuwapandisha. Kuna muda mwingine Fountain Gate pengine hatuhitaji hata kusajili, kuna watu tunachukua tunapachika, ndo hao hapo kina Issa Chuga na kina nani Issa Chole, nani Chuga, Juma nani Issa Bushiri ndo Chuga, yes.
Abushiri ndo Chuga.
Kwa hiyo kimsingi anatakiwa tu, lakini kuna mtu mwingine umemsahau, Henry.
Henry. Moja ya watu ambao niseme kwa michezo ya mwishoni kumalizia ligi kawaka sana. Kada Ismail Kada.
Yaani kuna kikosi fulani hivi kwa Fountain Gate, of course Fountain Gate pale mbele, mimi sina shida nao. Alafu hata ukimzungumzia Minziro ni kocha mzuri ambaye alifundisha na CV yake ni kubwa na ana experience kubwa kwenye ligi. Tangu mimi namjua Felix Minziro ni muda mrefu kwenye ligi, na Anatoa matokeo. Yaani tuseme kocha ni mtu ambao wanamsusia, yani ni kocha ambaye ukimpa timu yake kwenye misingi mibovu, kesho na kesho kutwa anakuja kukuinulia timu. Tumeona mara kadhaa, kuna timu hapa ilikuwa nimeisahau kidogo, ilikuwa inataka kushuka daraja, alivyokabidhiwa Minziro mpaka leo hii ipo kwenye nani. Ukija ukizungumzia Fountain Gate chupu chupu msimu huu ashuke daraja. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona Fountain Gate kwa kupitia kocha Minziro aendelee kumwamini, lakini pia wamletee watu, kwa sababu pale mbele of course huwezi, kuna hili tunaombea. Mimi binafsi naiona Fountain Gate kwenda kushika nafasi ya 4 msimu huu wakikaza kweli.
Wametoka Babati wamehamia Arusha. Ina maana gani kwamba Babati ya kukuwa na ile vitu ambavyo wanavitaka Arusha? Nimeona TRA nao wamo pale, lakini na Fountain wameenda pale. Kutoka Babati mpaka Arusha, hapa kuna uwiano gani? Kwa sababu kama Babati uwanja ulikuwa ni mzuri, lakini pia Arusha nako ni uwanja mzuri pia.
Of course Fountain Gate walichokifanya wao wameamua kwenda kuongeza mashabiki wengine. Kwa kimsingi Babati tayari wana mashabiki, yani wana kijiji chao pale, lakini wameamua kutoka kwenda Arusha kwa ajili ya kuongeza pia mashabiki, lakini pia kuongeza chachu ya soka kwa upande wao. Kwa mimi sioni shida wao kwenda Arusha, lakini pia kubadilisha upepo. Na kuna muda mwingine ukikaa naye sehemu moja, na hata wewe mwenyewe unakaa kwenye nyumba ukiona umechoka unahama. Pengine nyumba unaokaa kuna wanga, sasa utang'ang'ania hapo, ukilogwa utakufia hapo, ama kayugwa. Kwa hiyo kama Fountain wamehama, wametoka hapo, ndio maana wewe huoni Simba na Yanga wanavyohangaika. Leo ametoka Isamuyo, kesho atakwambia Uhuru, kesho kutwa atakwambia sijui Chanika, kesho kutwa atakwambia nani wapi. Yaani hawaeleweki, wana namna ya kutafuta. Kwa hiyo kama Fountain Gate wana hiyo nani wa kupambana kutoka, lakini sijasikia kusajili Fountain.
Mambo ni kimya kimya, sio lazima utangaze.
Mbona wanatutisha Fountain Gate?
Au usubiri, kwa sababu kuna Pamba Jiji, kuna Mashujaa, kuna Geita Gold ambao wamepanda ligi, bado hatujaona sajili zao. Kwa hiyo bado timu ambazo zinaweuka ni hizi za Simba, Yanga na Azam kutangaza mapema.
Yaani si mpaka wananitisha.
Au wewe tulia, msimu hujaisha. Ehe, kwa sababu dirisha bado lipo. Unaweza ukasajili afu kutangaza, ukaja kutangaza baadaye.
Kwa hiyo okay, wameweka kwenye mabano ila washasajili. Ndugu yangu una za ndani.
Tuachane na hayo bwana mtazamaji wa FGA TV, natamani nikujuze mengi, lakini nikiangalia muda wangu na huyu ni anaongea, yani ukimpa nafasi ya kuongea anaongea kweli kweli. Hapa tunafika tamati ya kipindi chetu cha Sports Recap. Ulikuwa nami Neema Kayugwa, alikuwa hapa Mfuru ambaye kakupa madini mengi kuhusiana na Simba, kawahakikishia kwamba Simba msimu huu mpya unaenda kuanza tarehe 12, basi Simba ni bingwa. Bado hata mechi moja hajacheza, lakini kashajihakikishia bingwa. Lakini katujuza mambo ya jezi kwamba jezi moja, jezi nzuri ambayo inakuja Jayrutty, kama huko hujaoa basi dada yake yupo hapa, kama angekuwa na dada. Maneno ni mengi, hadi wakati mwingine tukutane kesho.